Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe jioni ya leo. Ni majira ya kujiliwa na Bwana katika mji wa Misozwe. Haleluya! Makofi na vigelegele, nderemo na shangwe kwa Bwana Yesu, yeye anayetupenda. Haleluya. Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mji wa Misozwe ambao Bwana kwa majira haya amekuwa na neno jema. Kwa majira haya ameleta sauti yake kutoka katika mbingu za mbingu kuleta neema katika majira kama haya, kwa maana Bwana anaupenda mji wa Misozwe na Bwana anawapenda watu wa Misozwe kwa namna ya ajabu mno. Ndio maana amewatuma watumishi wake kufika mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Makofi na vigelegele. Basi na mimi naitwa Mama Mchungaji Sadoki Paulo Wihenge. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaendelea, ningependa kuwatambulisha watu wawili ambao ni muhimu sana ambao tumeambatana nao. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana, naomba. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watumishi wa Mungu. Wa kwanza hapa anaitwa Rafael Mkiramwene ambaye ni mwinjilisti katika huduma ya Jesus Mission Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Anatumika kwa namna ya kipekee na tofauti, na ninaamini kwamba baadhi ya watumishi wa Mungu na wachungaji mmemwona mara kwa mara alikuwa akifika katika mji kwa ajili ya kuweka maandalizi na mipango mizuri kabisa, na ndiyo aliyewezesha utaratibu mzuri kabisa na mpangilio mzuri kabisa. Hata siku ya leo mambo yanaonekana kama yanavyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Makofi na vigelegele kwake bila uchoyo kabisa. Piga kwa nguvu, maana ni kwa ajili ya Bwana. Amina. Basi nimtambulishe, naomba ukae sasa. Nimtambulishe mtu mwingine muhimu sana katika huduma ya Jesus Mission. Huyu anaitwa Seba maarufu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye ni mwenyekiti wa wainjilisti wote. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mwenyekiti wa wainjilisti. Kwa hiyo anaratibu pia mipango ya uinjilisti ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mratibu nje ya kanisa, lakini kuna mratibu ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mwenyekiti wa kamati ya uinjilisti. Anaratibu uongozi wa uinjilisti ndani ya kanisa na kuwatuma watu kama hivyo wapelelezi kuja kuangalia mazingira mazuri kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bila uchoyo kabisa, makofi na vigelegele kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mambo yanapendeza hayapendezi? Yanapendeza hayapendezi? Mimi sikuelewi, maana nakuona umekaa kando kule unaogopa jua. Hauwezi kumwogopa jua. Hauwezi kuliogopa jua. Jua sio chochote, jua haliui wala jua haliangamizi. Hauna sababu ya kukaa kando huko. Bwana Yesu asifiwe. Pia wapo baadhi ya viongozi, baraza la viongozi wa injilisti, naomba mkimbie hapa madhabahuni. Napenda sana maana mnang'aa sana kama vile mnavyoifanya kazi ya Mungu kwa ujasiri na kwa nguvu. Naomba viongozi wa uinjilisti popote pale ulipo, sogea hapa madhabahuni. Leo hii madhabahu ina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Niombe viongozi wa uinjilisti wote pale walipo. Sijawaona, kuna wengine wanapiga makofi kule, sijawaona hapa mbele. Washangilieni, waleteni. Waleteni DJ, niletee, usiogope, niletee hao watu, ni wa muhimu sana katika huduma hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Niombe pia wale wana maombi wanaoibeba huduma ya Jesus Mission popote pale walipo, naomba waje hapa. Bwana Yesu asifiwe. Niletee waombaji. Hakuna huduma bila maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Niletee wale waombaji waje hapa wote kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema vimeundwa. Bwana Yesu asifiwe.
Vimeundwa magotini, ndio maana mnaviona mahali hapa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa pamoja kabisa ninayo furaha, ninao ujasiri wa kutangaza kwamba Yesu ni Bwana katika mji wa Misozwe, na Yesu anaweza katika mji wa Misozwe, kwa sababu Yesu Kristo wa Nazareti anavyo vyombo vyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi DJ, naomba unirudishie hawa watu, watumishi wa Bwana wazuri kabisa ambao wamekuwa wakitumika kwa mzigo kabisa, kuibeba huduma kwa maombi na kwa mzigo, ili huduma ifike mahali. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa kuwarudisha. Asante sana DJ. Mungu akubariki sana sana sana. Maana kwa kweli unatuletea vitu vyenye upako, vinaamsha hisia za kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi ni wakati ule mzuri kabisa, ule wakati ambao tunakwenda kupokea vitu vya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nisiwe mchoyo, namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mwenyekiti wa wachungaji wa CPCT pamoja na timu yote. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji wote na wainjilisti wote na washirika wote wa makanisa yote ya Kipentekoste na makanisa yasiyo ya Kipentekoste, na watu wote hata wasio wa Kristo, Waislamu kwa Wakristo, na washukuru wote kwa wema wenu wote. Asanteni kwa kufika. Bwana Yesu asifiwe. Jipongezeni kwa kufika. Pia niwapongeze kwa watu wa makamati ya mapokezi. Kamati ya mapokezi nawapongeza kwa namna ya kipekee kabisa, kwa namna ambavyo mmepangilia mapokezi ya kipekee sana ambayo yanamwadhimisha Yesu katika mji huu. Mungu awabariki sana. Basi ni wakati mzuri kabisa, ule wakati ambao Yesu anakwenda kuzungumza na sisi. Kaa mkao wa kupokea neno jema jioni ya leo. Lipo neno lenye kushangiliza maisha yako. Wewe uliyehangaika, wewe uliyeteseka, wewe uliyeko nyumbani, unayesikia sauti hii, wewe uliyesoma tangazo ukasema labda ni kwa namna ya kawaida, si awamu hii sio awamu ya kawaida kama ulivyozoea. Ni majira mengine, ni majira ya kujiliwa, ni majira ya kushangilizwa, ni majira ya neema, ni majira ya kibali. Ni ule wakati ambao Bwana alisikia kilio cha mwanamke wa Misozwe, akasikia kilio cha mwanaume wa Misozwe, akasikia kilio cha mtoto wa Kisozwe, akasikia kilio cha kijana wa Misozwe. Akasema nitashuka kwa haraka, nitashuka kwa upesi, niende nikamuokoe, niende nikamponye, niende nikamtoe katika taabu yake, katika kilio chake, katika maumivu yake. Saa hii namna ambavyo utachukua utulivu wa kutosha ukasikiliza kwa makini, lipo jambo la kiungu litafanyika katika maisha yako jioni ya leo. Katika majira ya wiki nzima Bwana amekusudia jambo. Watu wa Mungu, si kwa bahati mbaya wala si kwa mpango wa mwanadamu kuwepo mahali hapa mkutano huu, bali ni kwa mpango wa Mungu. Na ukitambua ni kwa mpango wa Mungu, yale yaliyoshindikana kwa waganga, yale yaliyoshindikana kwa wachawi, yale yaliyoshindikana kwa madaktari, yale yaliyoshindikana popote pale, Yesu mwana wa Mungu aliye hai leo, yu hai leo mahali hapa, yu hai leo mahali hapa. Anakwenda kubadilisha maisha yako, anakwenda kufungua vifungo, anakwenda kukata kata minyororo iliyokufunga kwa miaka mingi, anakwenda kuondoa magandamizo yaliyokugandamiza na mateso kwa namna nyingi. Leo mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati mtumishi wa Mungu anasogelea madhabahu hii ili akalete uzima ndani yako, nikuombe popote pale ulipo, sogelea mahali hapa ukiwa unashangilia kwa vigelegele, unamshangilia Yesu. Namna unavyoshangiliza moyo wako, namna ambavyo unakubali kumpokea mtumishi wa Mungu, ndivyo ambavyo unampokea Bwana Yesu katika maisha yako.
Haleluya, haleluya! Makofi na vigelegele kwa Mungu aliye hai. Karibu mtumishi wa Mungu.
Vigelegele, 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 shangwe na nderemo na vifijo.